Good people, and welcome to Spm Buzz. We have BTG News and with us ni balozi wa marais, najulikana kama Shehe Daktari CassyPool Kapun mwenyewe. Mambo vipi?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema kila wakati. Unaendeleaje?
Mimi niko salama, labda wewe?
Tunaendelea vizuri, tunasema alhamdulillah, alhamdulillah.
Yeah.
Yeah.
Huku nje unajua story watu wanasema kidogo CassyPool yuko mafichoni, hatujaelewa mbona.
Hapa niko mafichoni ama niko penye watu wananiona?
Kuna watu lakini inasemekana kidogo umepunguza kutoka ulivyokuwa unatoka hapo awali.
Mimi natoka kila siku, nafanya interview kila siku. Wenye wanasema hao ni wagani? Si waulize waambie hapa ni wapi. Si hapa ndio hiyo watu wanapita hapo. Siko kwenye studio, si niko kwenye street. Wewe umeona kuna mtu anauliza chochote? So hiyo ni ya watu ambao wana akili fupi kama mkia ya kitimoto. Yeah.
Shehe, wanauliza kidogo utaacha kuwatusi lini?
Sio utawacha. Mimi nina shida na watu ambao hawana fikra. Watu ambao wamekataa kufunguka kichwa, wamekataa kukua, watu ambao ni wasomi, wamekataa kuwa watu ambao wanaweza kuwaza mawazo ambao inabadilisha nchi. So mimi nikipata akili yako ni fupi kama korosho, inabidi nikukwaze, na nikikukwaza na kupasua na kuchanua. So sio matusi. Nakwambia sijai tusi mtu yote, na sina sifa ya kutusi mtu yote.
Kuambia na ukweli.
Sina kabisa. Nikikwambia ukweli ukibadilisha ni matusi, inabaki kuwa ni sawa. Nikikwambia take it the way you want to take it. Yes.
Mambo ni mengi ambayo yamekuwa yakifanyika. Definitely right now tukiangalia kule kwenye jirani, kwenye jirani ni yetu ama ni wetu, jirani yetu. Mambo ni mingi definitely. We saw our very own Larry Madowo aliweza kutoa documentary, an investigative one into what exactly happened during the general elections in Tanzania.
Yes.
Umeweza kuwatch hiyo documentary?
Nimeiwatch yote. Nimeiwatch yote na nimepata nafasi kubwa ya kutazama hiyo kitu ambayo umesema, documentary ambayo umesema. But nataka nikwambie kitu moja Shiko kwa haraka sana. Ni ya kwamba kwenye jambo ambayo iliongelewa na ambayo imetolewa pale, number one, tunaanza na kuuliza ule ndugu yetu ambao ni Mjaluo mwenzangu ya kwamba utatumika lini na hawa watu ambao ni wazungu aje when? When are you going to be used to an extent whereby unahakikisha mandugu zako Afrika na kutangaza mambo za mandugu zako Afrika in a negative way?
Do you think he's being used?
Is being used.
CassyPool?
Nimekurudilia, is being used na wakoloni wale wazungu ambao ni watu ambao wamejaribu sana kuhakikisha nchi yetu inaenda chini na Afrika imeenda chini.
On what agenda?
Nitakwambia kwa ufupi. Tanzania ambao wewe leo hii unaijua imejulikana sana kwa ubora ya utalii. Lini ambaye aenda kutangaza hiyo ubora ya utalii? Tanzania imejulikana kama nchi ambao ina produce chakula kwenye region mzima. Lini ameenda kutangaza mazuri ambayo imekuwa pale? Tanzania imejulikana kama nchi ambayo imekuwa siku zote na amani. Lini ameenda kuitangaza? Hapa Kenya amejulikana na sifa ya kutangaza wakati kuna machafuko. Hapa Kenya ana sifa ya kukimbia Haiti kutangaza. Kuwa serious kuja kutangaza kuhusu maandamano. Tunamuuliza wewe Mjaluo. Wewe Mjaluo, sikiliza, nisikilize. Wewe Mjaluo, lini utaongea mazuri kuhusu nchi ambazo ziko Afrika? Stop being used by the white. Yale ambao ameongea na yote ameyasema pale, akasema sijui walienda kwenye satellite wakamulika, wakaona kuna mass grave ambayo imechungwa. Hiyo satellite mbona haijatoa watu wanapochimbwa? Kulikuwa kuna grader ndio watu wazikwe pale, inamaanisha lazima ingechimbwa. Mbona hujatuonesha grader zikichimbwa? Mbona hujatuonesha watu wakizikwa? Mbona unatuonesha hiyo grave ambao unatuonesha na hapo pahali kumekauka ni kama kujafanyika kitu? Mbona wewe unatuonesha na isitoshekane hiyo pahali ambapo kulikuwa ni pale ambapo iko karibu na mji. Majeshi wako na forest kubwa, wanaweza kufanya hizo vitu ndani ya forest. Usidhanie watu ni wajinga. Unapatia pointi. Yale ambayo ndugu yako ama ndugu yetu ule wa kipara anasema ni mambo ambayo anajua na nafsi yake anajua kwamba anatumika na wazungu.
Swali ni kazi, maybe unaweza tueleza according to you what's the work of probably an investigative journalist?
Wanafanya kazi ambao they are not supposed to be biased. Give information to the people the way it is. Don't be biased. Wewe unajua kuna askari ambao walipigwa risasi? Unajua hiyo? Mbona hajaitangaza? Unajua kuna watu ambao walibakwa? Mbona hajaitangaza? Na askari anapigwaje risasi? Nani ndo alipigwa askari risasi? Kuna maaskari, kuna clip ambao askari anashikwa na mtu anachinjwa na kisu. Do you know that? Do you know that? Umeiona? Hujaiona? Ama umeona?
Unajua kuna watu ambao walibakwa. Ile jambo ambayo ilifanyika Tanzania haikuwa ni ya kwamba kuna maandamano. Ndio kulikuwa kuna maandamano ya amani ambao watu walikuwa wamejitokeza kwenda kufanya maandamano ya amani, lakini wahuni ambao walikuwa wanataka kubadilisha nchi, inaitwa attempt coup, waliingilia. Hizi ni za ndani, wewe huwezi kujua, mtoto mdogo.
Zako zinatoka wapi labda?
Wapatia point. Ninakurudilia, there was an attempt coup in Tanzania. Hii tunaisema polepole mtu asisikie, ambapo watu walikuwa wanataka kubadilisha serikali ya Mama Samia Suluhu, na kwa kupitia maandamano yenye walipitia, unajua kuna clip ambazo zilionekana mtu ameshika askari anachinja askari. Uliona kuna watu wanavaa uniform za askari wahuni ambao wako pale. Unajua kuna vitu ambazo ziliendelea ambazo zijatangazika, ambapo unasikia kuna watu wanachoma paka mali. Wale sio waandamanaji.
Tukiwa
Wapatie point.
pale kwa vitu ambavyo labda hazikutangazwa, kulikuwa na story kwamba the media pia ilikuwa imenyamazishwa kidogo.
Yes. Ninakurudilia kwa kukuambia jambo ambayo ilifanyika Tanzania. Mandugu zetu walijitokeza kwenda kufanya maandamano ya amani, lakini kukaingiliwa na wahuni ambao walitaka kupindua serikali ya Mama Samia Suluhu.
Lakini kwa vipi labda umma usijue hii habari?
Ninakusikia, ninakwambia. Na hao wahuni ndo walifanya vitu ambazo zijaionekana, ndo weweke ya kwamba serikali imefanya jambo kama hizi. Ni vitu ambazo haziwezi kusemwa kwenye mitandao za kijamii kwa sababu ni security ya nchi. Unapatia pointi? Tumshukuru Mama Samia Suluhu, sisi wote tunapoketi hapa tu kwamba alijaribu juu na chini kuhakikisha nchi yake imepata amani. Kuna watu ambao wanatumika hata wako leo hii nchi na nje ya nchi, wamekuja kujificha, wanaangalia tu vile wanataka kuattack nchi ya Tanzania.
Nina swali.
Yes.
Pale kwenye ile documentary, Larry pia anasema kwamba alijaribu alivyoweza kuweza kupata pia sauti kwa upande wa serikali, lakini ilikuwa ngumu.
Ninakurudia kwa kukuambia kwenye international law inamaanisha mitandao za kila nchi inakuwa monitored. Kwa international law hakuna vile unaweza kuchukua satellite uinterfere na nchi bila ruhusa ya nchi. Yeye peke yake hata kwanza ni kuonesha kwamba alipita mipaka kwa kuchukua, kama mtu anaweza kuchukua satellite kuchukua information za nchi ya uongo, inamaanisha anaweza kuchukua information ambao ni very sensitive ya kuharibu nchi. Nitakurudilia kwa kusema hivi Shiko.
Kuna swali hujanijibu shehe.
Ninakurudilia kwa kusema hivi. Hizo ni maneno za security organ ambazo haziwezi kuongelewa kwenye mitandao za kijamii.
Na inawaje labda serikali haijapeana upande wake?
Unapata point? Ni mambo ya security, mambo ya ulinzi ya taifa haiongelewi kwenye mitandao za kijamii. Zinabaki kuwa za ndani kwa sababu nchi iko na siri zao za kuchunga nchi yao na kuhakikisha nchi zao iko imeprotect mali na watu wa nchi. Watanzania wasipige washangilie huyo jamaa mwenye unamtaja kipara kwa kusema ya kwamba wewe umeenda kupiga satellite, umeona sijui vitu gani, kwa wapea vitu za uongo. Inamaanisha kwamba kesho anaweza kutumika na adui kuporomosha hiyo nchi. Lazima angaliwe na macho ya tatu, wajue huyu mtu sio mtu ambaye anafaa.
Tuongee mambo yalivyo. Tukiangalia pale wakati wa the campaigns, the general elections, hakukuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokana na the Tanzanian media. Wengine wakasema oh, wameambiwa wasifanye hivi na hivi, unaelewa? Lakini inakuwaje the elections were a global, like zilipata global attention.
Kila nchi iko na njia yake kufanya vitu zake.
Inakuwaje labda
Vile nchi mnafanya hapa Kenya sio vile nchi ya Tanzania inafanya vitu zake. Nchi ya Tanzania ndio ikuwa ni nchi ya amani, ina njia ya kufanya kazi yao na mambo yao na vile wanafanya mambo zao. Sasa nyinyi ambao mliwekelea mapua sana huko, mlikuwa mna expect nini kutoka huko? Nchi ya Tanzania hakujawahi kumwagika damu vile imemwagika damu juzi. Hapo mmekuwa mkimwaga damu kuanzia way back, kuanzia siku ya uhuru. Nchi ya Tanzania haijai kuwa na indisciplined people, watu ambao ni wakorofi.
unaita Wakenya wakorofi?
Unapatia point? Wewe ndo unaisema, sio mimi nimesema. Mbona unasema? Mimi si nimekwambia. Mimi naongelea kuhusu Kenya ama naongelea kuhusu huko Tanzania?
Nakuuliza.
Mbona unauliza kitu swali kama hiyo? Na kuongelesha kuhusu nchi ya Tanzania, haijai kuwa na wakorofi. Watu wa nidhamu, watu wanaheshimu Mwenyezi Mungu, wanaheshimu viongozi wao. Ni nini hii? Na tangu watu ambao wanajiita sijui ya political, we have looked for political asylum in Kenya, ambao wanaishi hapa kwenye ma apartments Kilimani, watoto wao wanaenda international school, wanasoma international school. Wewe unakuja kama mkimbizi wa kisiasa. Nani anakulipa hela pako unalipia mtoto wako international school? Tuna majina zao tunawajua.
Unapata hiyo pointi?
Nina swali.
Sikiliza. Tuna majina ama political asylum ambao wako hapa Kenya, wanaishi Kilimani, wanaishi Karen, wanatulia, wanapeleka watoto wao international school. Kazi yao ni kuingia kwenye mitandao kuchochea huko Tanzania na kusema watu waende, na wako hapa Kenya. Tunauliza, na mimi naomba Mheshimiwa Rais Ruto, hawa watu watolewe hapa. Huwezi kuchoma nchi yako na uko hapa Kenya. Unapata pointi? Huwezi choma nchi yako na watoto wako wanaenda international school, tunawajua. Basi serikali ya Kenya tuonesha kwamba hawa ndio wanaishi hapa. Twende tuwakae nao chini tuwaulize, mbona nyinyi mnachoma nchi yenu mkiwa hapa mkituma vitu kwenye internet, nchi yenu inachomeka na mmeketi, mmetulia. Nani anawapea hela kukula? Nani anawapea hela watoto wenu kwenda shuleni?
Kulingana na statistics, the reason as why labda kulikuwa na machafuko hapa na pale kule Tanzania ni sababu Watanzania wengi hawakubaliani na mama. Do you believe na, nina swali according to you, ndo nataka kukuuliza hili swali.
Wewe ndo unasema. Wewe ndo unasema. Sikiliza. Yes, yes.
Do you believe that hiyo ni story tu ya online kwamba mambo kule Tanzania ni tofauti?
Sikiliza. Online ni tofauti na maneno yenye yanaendelea kwenye ground. Do you know so many people are not online? Do you know kuna vijiji huko ambazo kuna huko Mbeya, kuna watu hawako mitandaoni. Kuna watu wako Arusha ambao wako mitandaoni. Kuna watu ambao wako sijui wapi wako mitandaoni. Mitandao imebeba watu ambao wako unfit, ambao wengi wao wanapiga mdomo kwenye mitandao lakini hawako kwenye ground. Unapatia point? Hii kasumba na mambo ambao mnauzia uoga nchi na hao watu ambao wako hapa hivi leo hii wanaishi hapa kwenye apartment Kilimani na kukaa na watoto wao wakitupa wakisema kwamba Watanzania wapende mama. Watanzania wagani wapende mama?
Nina swali.
Wakati maandamano yalitokezea, kama Watanzania wote hawakupenda Mama Samia Suluhu, do you think Watanzania wote wangetoka wote? Unadhania Mama Samia Suluhu kama angekuwa anapendwa angekuwa kwenye kiti? Leo hii Watanzania wenye wanasemekana ya kwamba hawapendi Mama Samia Suluhu, ambao ni Watanzania more than 60 million, so angekuwa wametoka kwenye wameenda kwenye street. Tuache hizi kasumba.
Mama baadaye akaweza kumappoint son in law together with his daughter as cabinet secretary.
Yes. Inahusu nini? Inakuhusia nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ukikuwa mtoto wa rais ama ukikuwa mtoto wa mbunge haufai kupewa kiti kwenye jamii.
Nepotism?
It's not nepotism. Mbona kuna watoto ambao mababa zao ni mapasta na wamekuwa mapasta? Shiko wewe kwa familia yenu kuna mtu ambao ni mtangazaji, wewe umekuwa mtangazaji. Kuna mtoto wa mwalimu ni mwalimu. Mbona msiongelee kuhusu hivyo? Mtoto wa kiongozi lazima akuwe yeye ni slave, ya kwamba wewe ni mtoto wa rais, haufai kufanya chochote, haufai kukua kwenye ofisi ya serikali hata kama umejituma. Wale ambao wamepewa uongozi na wamepewa kuchaguliwa kuwa mawaziri na kuchaguliwa kuwa, walichaguliwa kwanza kuwa wabunge. Do you know that? Walichaguliwa na nani? Walichaguliwa na miti, walichaguliwa na mawe, walichaguliwa na watu ambao wanawapenda, wamewafanyia kazi. Tukianza na Rizwan ambao ni mtoto wa Kikwete, amekuwa mbunge term tatu. Tukirudi kwa mtoto wa Mama Samia Suluhu, amechaguliwa na alifanya hata kazi kwa serikali ya Magufuli. Tukirudi paka kwa ule mwenye ni in-law, amechaguliwa na watu. Bunge ya Tanzania ndio inatoa mawaziri na bunge inatoa mawaziri ambao wamechaguliwa na watu kwenye ubunge. Tuache hizi kasumba na upumbavu ya kwamba ukikuwa mtoto wa kiongozi haufai kusimama kiti, haufai kuchaguliwa. Na mtoto wa kiongozi ni kiongozi.
Are you still going back to Tanzania?
Ninaenda hata kesho ninabwaga, ninaenda huko. Kwa sababu gani? Sina shida na Watanzania. Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu na wanamdhamini sana.
Lakini inaonekana Watanzania wako na shida na wewe.
Na wagani? Wagani wale wachache wale ambao wako kwenye apartments hapa, wanaishi hapa wenye wanaishi hapa Kenya kwenye apartments, wakitweet kutoka Kenya hapa hivi. Watanzania ambao wako kwenye ground wanapenda Mama Samia Suluhu na wanamdhamini na wanapenda nchi yao. Wale wahuni ambao walifanya zile vitu ambao walifanya, wale walikuwa ni wahuni ambao walikuwa wanataka kupindua serikali ya Mama Samia Suluhu, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya watu wa Tanzania wakasema hii upumbavu hatuwezi kuruhusu, ikabidi wasimame na Mama Samia Suluhu.
So hivi sasa sababu definitely when the documentary was out iko na views nyingi pale hivyo kwenye mitandao, tukiangalia Watanzania wanamsupport sana Mkenya wetu Larry Madowo.
Yes. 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 Ninataka kuambia Watanzania na niwarudilie wale wachache ambao wako kwenye mitandao ya kwamba yule ni kibaraka ya wazungu, anatumika na wazungu. Hata ulisikia Donald Trump.
Do you have watauliza labda proof.
Niwache nijibu, uliza maswali nijibu.
Watauliza labda sababu ulikuwa umejibu kwamba ni kibaraka, wengine watauliza wewe unajuaje?
Yes. Si basi nimalize kujibu zote alafu niulize. Ninaambia Watanzania ambao wanafurahia kwenye mitandao za kijamii wakisifia yule kipara Mjaluo ya kwamba huyu kipara Kijaluo amekomboa nchi, waambiwe wa kwamba ya kwamba huyo ni kibaraka ya wazungu, anatumika na wazungu. Wazungu wakati wanataka kuchukua na kupora nchi na kubadilisha nchi wanatumia vibaraka. Unapata hiyo pointi? Yeye atuambie lini amefanya Documentary ambayo ni mzuri, ambayo imeonyesha dunia uzuri wake, kuonesha hapa Kenya kuna pale penye mbuga za wanyama, wazungu wakuje waangalie, kuonesha Uganda ni kuzuri, kuonesha mbona yeye anakuja wakati kuna machafuko. Na acha nikuambie kitu moja na nitakurudilia. Rais ambao ni wa ng'ambo ambao ni Donald Trump kasema hivi na karudia ya kwamba hawa wenye ni media house ambao yule kipara Mjaluo anamfanyia kazi wanakuanga wanapika news ambao ni fake news. Yeye ni president wa world mzima, yeye ni president, yeye ndo the super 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 nini, so, super power. Kasema ya kwamba hii inatoa fake news. Nitakuonesha clip na nitakuchezea kama unataka niite hata balo nikuchezee hiyo clip. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nani kampa nafasi ama ruhusa ya kuingia na kuinvade mitandao za satellite kuangalia vitu za watu bila kukuwa na ruhusa kutoka kwenye nchi? Leo hii kama mtangazaji wa kawaida anaweza kuinvade nchi kwa kupitia satellite, inamaanisha nyinyi wa Tanzania mko safe? Kesho inamaanisha mnaweza kupigwa wakati wowote. Inamaanisha hiyo ni hatari sana. Nyinyi wa Tanzania kueni sana makini na madini. Information ambayo inatolewa na kipara Mjaluo ni information ambayo anatumiwa na vibaraka ambao ni wazungu wenye wako na interest, ambao wanataka kupokonya hiyo nchi rasilimali zao, na mama amesema kwamba haikubaliki, na namshukuru mama. Piga kitu inaitwa ya kwamba huyo mtu atasikanyage Tanzania.
Swali watauliza, umesema kwamba anatumika ni kibaraka. Watu watauliza umejua vipi evidence? Do you have the evidence to support your sentiment?
Mimi nakurudilia kwa kusema ya kwamba kipara Mjaluo ambaye anafanya kazi kwa hiyo media ambayo ni ya ng'ambo
Evidence, evidence,
ni kibaraka ya wazungu. Unapatia point?
evidence,
Waende wafanye research kipara ni nani, wafanye research Mjaluo ni nani, wafanye research hiyo ni nini gani.
evidence ya kwamba ni kibaraka.
Wewe kwanza unamjua kipara Mjaluo mwenye namuongelea ni nani? Ni nani? Wewe unamjua ni nani?
Na sasa tutoke kidogo kwa masuala ya kisiasa. Tuingie kwenye entertainment sababu before you actually joined politics, we knew you as our chairman wa entertainment industry. Juzi tumeona ngoma ambayo imeweza, kuna ngoma ambayo ilitolewa mwaka ukianza kule, ngoma inajulikana kama Power by Mbosso. Ika hit. Right now we even have a remix. Tuna wasanii wetu pale, kuna Khaligraph Jones, tuko na Bien. Ngoma umeweza kuitazama, kazi safi. Tuweze kusikia labda maoni yako ni gani hapo. Tumeona Wakenya na Watanzania wakishirikiana.
Kwanza nimpongeze sana mdogo wangu Mbosso, mzee wa Mshedede, kwa kufanya kazi mzuri kwa kushirikisha East Africa kwa pamoja. Ngoma Power ni kubwa sana na ina nguvu kubwa sana, lakini mdogo wangu ulikosea kuweka watu ambao ni wadhaifu kwenye ngoma. Pale naweza kuambia kitu moja, mwenye aliweza kwenye ngoma, kwa vile kuna Power 1 ambayo imeshirikisha nani Bien na Khaligraph, na kuna ile yenye imeshirikisha Billnass, G, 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 sijui nani ani aje bro na Darasa.
Dhaifu vipi?
Ngoma Power, mdogo wangu Mbosso, ngoma Power ni ngoma kubwa ambayo inaweza kuunite East Africa. Lakini wale ambao uliwashirikisha wote, ngoma ni kubwa sana kuwashinda. Hawajaweka mistari ambazo zinafaa, wako sana wadogo, bado wanakunywa maziwa. Mwenye aliweza sana kwenye hiyo ngoma, mwenye aliweza kwenye hiyo ngoma na kurudilia ni mzee ambaye anajulikana kama Billnass.
Nataka tuangalie hii.
Nenga mwenyewe ndo aliua kwenye hiyo, yani kwenye hiyo ngoma yote angewacha ashirikishe Nenga peke yake Billnass kwa kazi mzuri ambayo alifanya na mistari ambazo zimekoma. Kwa vile anasema Mashhur anasema mtoto anapiga simu ni kama anadai nini? Anadai figo. Unapatia point? Nenga ndio ameua kwenye hiyo verse. Unapatia point?
Tumesikiza.
Wenye wamebaki wote warudi wafanye rehearsal kwenye studio. Hawana nguvu ya kukimbisha Power. Power ni ngoma kubwa sana. Na nataka niambie ndugu mdogo wangu Mbosso Khan, hii ndio ngoma ambayo ita unite Afrika Mashariki. Nataka ufanye hivi kabla hujacheza.
We have numbers here.
Unasikia? Kabla hujacheza. Kenya mshirikishe CMB Money Cash Money Prezzo. Akwendo anapiga verse 1. Vuka Tanzania mchukue Mwana FA aweke verse 2, verse 2. Ingia Uganda chukua Navio aweke verse 3. Ngoma imekomaa, ngoma imeenda shule, ngoma imeenda kwa vile ni power, power, power. Lakini wale watoto wadogo wameimba pale hivyo. Mwenye ameua kwenye hiyo verse nitakurudilia, na mwenye ameua kwenye Power Remix ambayo ni ya Kenya na Tanzania anabaki kuwa mzee Nenga.
Bien, Bien,
Billnass mwenyewe. Bwana mzee wa Nandi.
Bien.
Majina gani unatutajia kwenye hizo?
Ngoja usitoke, Shehe, usiondoke sababu we have numbers hapa hivi.
Wewe nini unatutajia sasa? Nini hiyo? Yes.
Tuko na evidence and they say numbers don't lie, yeah?
Yes. Yes.
Wewe mwenyewe umetumia hayo maneno.
Yes.
Tukiangalia kolabo ya Mbosso The Ben,
Yes.
yao iko na
Yes.
226,000 in 3 days views.
Yes. Yes. Yes.
Pale tukiangalia wenzetu tuko na Bien, tuko na Mbosso, tuko na Khaligraph Jones mwenyewe the OG.
Yes. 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 Yes.
380,000 numbers.
Bas, ndo ninakurudilia kwa kukwambia ya kwamba ni utoto wale waliimba kwenye hiyo verse. Narudilia Mbosso Khan kwa kumwambia ngoma yako ni kubwa sana, ungeshirikisha wale watoto wana va. Sasa nikuulize, wale wenye waliimba kwanza hii hapa hivi waliimba kitu ya muhimu gani?
Issue yako na remix ya Mbosso, Bien na Khaligraph ni gani?
Issue yangu ya remix ya Power ni ya kwamba Power ni ngoma kubwa itaishi milele. Power ni ngoma kubwa, usishirikishe watoto wadogo kwenye ngoma. Umesikia? Mshirikishe Billnass Nenga.
Aya, thank you so much guys.
Unapatiwa point. Ah, mimi nakwambia, wacha nikurudilie nikwambie.
Lakini nakuaje hutoi support wasanii wa hapa nyumbani kwenu?
CMB sio msanii wa kwetu. CMB Prezo sio msanii wa kwetu.
Already tuko na wetu ambao tayari washafanya kazi.
Ndio nakuuliza. Ndio nakwambia ngoma hiyo wangeenda wafanya wakina Toxic wale wadogo wadogo ndio wanaweza kushirikishwa huko. Hii Power ni ngoma kubwa sana wawezani bro, my dear. Power is a big song.
Aha.
Umesikia? Kenya hapa tupe CMB Cash Money Prezo, Tanzania tumpe Mwana FA, alafu tumpe Navyo wapi? Uganda. Alafu mlete Billnass tena kwenye hii remix ni umeweka Wakongo wenye mziki aangushe kitu, lakini wenye wamebaki wale watoto wadogo, alafu watoto wadogo unatuambia nini?